Hello, niko hapa naendelea kumourn sister yangu, nimevaa black kutoka juu hadi chini. Imagine hadi ndani, hadi ngodha nimevaa ya black. Imagine guys, sijui sister yangu ako huko mochari bado hatujampeleka ushago mazishi, lakini leo nimecommunicate na Debra leo on one na nimemwambia vizuri, Debra, wewe ukiendelea kucheza chenye utafanyiwa Debra, ujichunge sana. Tukienda kuzika sister yangu hata ujichunge sana Debra, mimi nakupea tu warning. Imagine nimeenda nikaona nao anapiga hadi Alekisi brother yake, yani wakuja wanichape mimi, wakuja wanichape, wanigonge gonge, wanibonda bonde mimi, surely. Anaambiwa kuja na kisu sijui na panga na jembe na shoka. Debra mwenyewe anaorganize hadi wenyewe wanashikana tu mikono ni kama wanataka kunigonga. Imagine hadi polisi ameitwa, polisi mwenyewe amekuja aniweke pingu mimi nikalale ndani. Mtu naendelea kumourn sister yangu, sister yangu Fei saa hii amelazwa huko hosi. Imagine mi ndio brother yake, brother ya Fei. Sijui kama mnaweza feel hiyo mauchungu na feel. Saa hii sister yako amelazwa hosi na wewe unaitwa sister yako imagine amelazwa huko mochari, amekufa. Imagine na watu wanakuzingira hivi, wanakuzunguka ni kama wanataka kukuchapa, wanataka kukuua bado ufuate sister yako. Nimewaambia kama wanataka kuniua waniambie, waniue tu, nipeleke mochari kama sister yangu, niweke tu kwa sanduku ama tuweke tu kwa kaburi moja hiyo siku ya mazishi, kwa sababu sioni haja ya kuachwa huku duniani peke yangu. Mlikuwa mnaishi vizuri na sister yako ameenda, watu wametumia mauganga zao na bado wanakungeuzia, wanaanza kuniita mganga. Imagine mtu ametumia mauganga zake, nguvu za giza, yani anataka bado atolewe kasusu. Si mimi nilimuweka, mi niliitwa nikuje niingilie hiyo kesi. Hata nilijaribu kuongea nao wamuongeze siku moja, angalau tuende maombi huko Mombasani, sijui tujaribu hata yani kumuokoa roho yake, tuokoe at least life yake. Hawakusikiza hata kidogo. Saa hii niliona jana huko si tukichukua sister yangu tumpeleke mochari, wanakuja huko, hata sijui walikuwa wamekuja kufanya nini hao watu bado. Yani hata hao watu wenyewe si wenyewe, hata kuna mauganga wanafanya surely hao watu, hata ukiwaangalia surely vile wanakufuata kila mahali. Sister yangu akikufa wanajua, wanakuja hosi, tukimpeleka mochari wanakuja hata sijui wananifuata kila mahali. Hata sahii wanaweza kuwa wameenda huko mochari kumwangalia, sijui mimi, kwa sababu nimeenda huko mochari na nikaenda kutafuta Brighton aniitie huyo demu anaitwa Debra. Nikakuja nikamwambia kama kuna venye anaweza fanya afufue sister yangu, kwa sababu mi nataka sister yangu alive. Sasa imagine sister yako hayuko, she is no more. Imagine sahii amelazwa huko mochari, sahii hata umebaki ukifanya nini surely kwa hii dunia utabaki ukidu? Aleki mwenyewe amekuja na vita, anataka kunigonga, kunibondabonda surely, anataka kunifinyanga kama udongo. Imagine ile hata sielewi walai kabisa kabisa, sielewi nini inaendelea. Hata wangeenda tu walipe hizo bili za zenye zilibaki huko hosi na wakilie hizo bili zingine ziko mochari, ndio turuhusiwe kwenda kupeleka sister yangu tukazike sasa, kwa sababu mi hata sijaelewa kabisa kabisa. Hiyo kuna bili ilibaki hosi, kuna bili saa hii inaendelea kucount huko mochari, ina count usiku na mchana, imagine. Na lazima tutafute hadi do pesa ya sanduku yenye atazikwa nayo, tufanye kila kitu. Imagine huko ushago lazima tuchimbe kaburi.
Hata mi sioni hata hao wenye watakuja mazishi wakikula, kwa sababu watu wamejifunza kula mazishi. Mi sioni wakikula mazishi kwa sababu vile niliona pale ushago kunaendelea si kuzuri, kwa sababu hata watu wa kuchimba kaburi wenyewe hawako. Sasa tunaorganize hiyo mazishi, hiyo sijui itaendeleaje haki, ama ni waite wenyewe wakamzika kwa sababu ndio watu walimuua. Sasa kama walikuwa wamempea tu siku 3, sasa itakuwaje sasa? Walikuwa wamempea tu siku 3, imagine sister yangu. Na hivyo ndivyo ilienda, akakuja akakufa, imagine. Sister yangu, imagine hata nimeambiwa hata nilie, nilie machozi, nilie damu, sijui ati hatafufuka, hatafufuliwa na hakuna kitu itatendeka. Lakini sawa tu, Mungu yupo, tunazidi kuomba na hivyo ndivyo itakuwa. Mimi hata si watafuti tena, lakini hao watu kuna venye wanajuana, kuna venye wanajuana haki, kwa sababu jana hosi walifika. Sister yangu wakati aliniacha, wakati alipass, jana hosi walifika. Niko sure hata mochari wanaungana waende huko, na sijui ni nini wanatafuta, sijui wanataka kukata viungo vyake vya mwili ama wanataka kufanya nini, sijui wanataka kumfanyia nini. Hizo mambo wanaendelea kufanya, hata mi sielewi, sielewi usiku na mchana vile kutafanyika, lakini ni sawa tu, Mungu yupo. Unaona vile mi nimevaa black kutoka kichwa hadi chini, yani juu hadi chini, naendelea kumourn, imagine hata saa hii hata maji sikunywi, hadi chakula ni kama niko Shakahola, imagine hata hakuna kitu inaendelea. Mi hata sijui, hata sielewi hata nifanye nini. Yaani saa hii ni kama sina mbele wala nyuma kabisa kabisa, mimi sijui hata guys, sielewi nifanye nini. Ni kama tu wacha hata askari mwenyewe amekuja ameelezewa, ni kama pia anataka kuniweka pingu, ni kama anataka kuamini hao watu, imagine. Askari mwenyewe, na askari ni wa kuleta amani mahali, anafaa atulize. Imagine askari hafai kuja na fujo vile huyo amefanya, vile huyo amenifanyia haki, ananipiga swipe mpaka chini, imagine. Lakini sawa tu, wacha Mungu atatenda tu, Mungu yuko mbele na Mungu atatupigania. Lakini nitazidi kutetea haki ya sister yangu Fay. Mi ndio bro yake Fay, mi ni bro ya Fay, na nitazidi kutetea haki yake hata kama amekufa, hata kama ametuacha, hata kama amepass, na wanamuita mganga, wanamuita mchawi, sijui wanamuita nini, wanamwekelea mambo zingine hata zingine hata sijaisikia na sister yangu, lakini vile tu wanamwekelea ni sawa tu. God yuko, Mungu yuko mbele, na hivyo ndivyo nazidi kusema. Wacha hapo wanajifanya wanazidi kuongea wao wenyewe hapo, najua wanajipretend, lakini tu ni sawa, ni vile tu mnyonge hana haki, lakini haki itatendeka. Tukiomba Mungu, Mungu yuko mbele na atazidi kutenda haki. Haki itatendeka kwa sister yangu Fay.